Wandhur ila himarika, elekeza macho yako kwa punda wako. Kaifa, vipi? Tafarrakati idhamuha, tafarrakati idhamuhu, ilivyochawanyika chawanyika mifupa yake. Huyu punda alikufa na yeye alipokufa kasagika sagika wote, imebaki mifupa mifupa. Ndio anaambiwa fandhur wandhur ila himarika, muangalie aliyekuwa punda wako namna gani tutakavyomrejeshea uhai wake. Taib, kaifa tafarraqati idhamuhu wa nakhirati, na namna mifupa yake ilivyokuwa imechakaa. Waswara haikalan minalbali, akawa kama tena dude tu hivi kutokana na kuchakaa. Mwenyezi Mungu anamwambia Uzair, walinajalaka ayatan linnasi, tumefanya hivi wewe uwe ni dalili kwa wanadamu kwamba mtu akifa anahoishwa, sawa, akifa atafufuliwa, kama vile unavyovaa fulana ya miaka 20 ya kuadhimisha ukimwi, we si ndio unageuka bango, sio? Au sivyo? We ndio unageuka bango kutangaza kila unapokwenda. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimfanya Uzair awe yeye ni nembo, watu wote wakimuona yule bwana aliyokufa miaka 100 akafufuliwa leo kaja hapa, watu wanakuja kumuona ili wapate dalili kwamba Allah qadirun ala an yuhyiya almauta. Sawa, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwafufua wafu. Walinajalaka ayatan linnasi, tumefanya hivi ili wewe uwe dalili kwa viumbe wanadamu wenzio. Ai faalna ma faalna litudrika qudrata Allahi subhana, ili ufike mahala kujua uwezo wa Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Walinajalaka muujizatan dhahira, na tukufanye wewe kuwa ni muujiza wa wazi wazi, tadullu ala kamali qudratina, muujiza utakaofahamisha kuwafahamisha wanadamu juu ya uwezo tulio nao. Wandhur ila alidham, elekeza macho yako katika mifupa ya punda wako. Kaifa nunshizuha, vipi tutakavyokuwa tukiunganisha. Ukimuona mtu kavishwa pio pio usishangae baba, rudi tu kwa punda wa Uzair. Mifupa ilikuwa imekatika katika, lakini Mwenyezi Mungu kupitia yule malaika pale akaifanya mifupa iliyokuwa vipande vipande, akatokea daktari bingwa kuliko Sarungi, sio? Unamjua Sarungi eh? Muhimbili kule ndio daktari bingwa alikuwa wa mifupa. Basi anaambiwa wandhur ila alidham. Sasa wale wataalamu walipoambiwa angalia mifupa, kaifa nunshizuha, vipi tunaiunganisha, walio na ilmu waliosoma tayari hapo wameshapata ilmu eh? Kumbe mifupa inaweza kuunganishwa. Subhanallah, umefahamu? Watu wamesoma sana bwana, wazungu bwana. Wazungu vipi? Wewe Qur'ani tu huijui. Wandhur, angalia kwa makini. Na neno kuangalia, neno undhur, angalia kwa maana uzingatie, upate ilmu. Wandhur ila alidhami, angalia, kuiangalia mifupa ya punda. Kaifa nunshizuha, vipi tutaiunganisha. Baada ya kuiunganisha tayari, thumma nakisuha, ndiyo lahman, kisha mifupa hiyo Tutaivisha ngozi. Lahman, nyama, Nyama si mwanadamu jamani, mahala pakiwa pa kidonda si panakatwa sehemu nyingine panawekwa nyama pale, unashangaa nini? Thumma naksuha lahman, tutaivisha mifupa hiyo nyama, itakuja katika hali yake ya kawaida. Thumma naksuha lahman, ay taamal. Tizama tafsiri ilivyokuja, Taamal, zingatia, pata ilmu hapo. Taamal, zingatia, fi idhami himarika, kuizingatia mifupa ya punda wako, annakhira, iliyochakaa kabisa. Kaifa nurakibu, ndiyo Vipi tutaipandanisha baadhuha fauka baadhin, ubavu tutauchomeka mahala pake, mguu tutauweka mahala pake. Kwanza litengenezwa ile mifupa mitupu, kaiunganisha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Baada ya hapo tena ndiyo Mwenyezi Mungu akaivisha nyama, Tayib, wa anta tandhur, hali ya kuwa wewe unaangalia. Thumma naksuha lahman biqudratina, kisha tutaivisha nyama kwa uwezo wetu. Uzair aliangalia kwa makini, akazingatia alichokiona. Anasema subhana, falamma tabayyana lahu, ilipodhihirika qudratullahi kwa Uzair, tabayyana lahu, sio tu kwa Uzair, hata mimi na wewe kupitia maneno haya ibainike mbele yetu qudratullah, juu ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma tabayyana lahu, ilipodhihiri na kuwa wazi kwa Uzairi kuwa Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kila kitu, qala, alisema Uzair, a'lamu, nathibitisha, a'lamu, najua, ilmu lyaqin. Ilmu lyaqin ni ilmu ya hali ya juu ya kutia kidole katika moto ukaungua, ndio unakuwa na ilmu ya yaqini, kumbe moto unaunguza. Hiyo ndio inaitwa ilmu lyaqin, ndio ile aliyosema thumma lataraunnaha aina lyaqin, moto mtakuja muone kwa jicho la uhakika kabisa, huu ndio moto. Hadhihi jahannamu allati kuntum tuadun, ile jahannamu muliokuwa mkiahidiwa ndiyo hii. Islauha alyawma bima kuntum takfurun, ingieni leo kwa yale madudu muliokuwa mkiyafanya, ukafiri mulionao. Sawa? Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kwa hivyo moto utaonekana kwa aina al-yaqin, na aina al-yaqin maana yake unaugusa, unaungua kweli, huu kweli moto. Ndio ilmu al-yaqini hiyo. Falamma tabayyana lahu, ilipodhihiri kwa mzee Uzair kwamba Allah qadirun ala kulli shay, qala, alisema a'lam, najua, a'lam, nathibitisha, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu, kwa maana bi anna Allaha, kuna bei inakadiriwa, bi anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu jalla wa ala, ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu Allah ni muweza. Nathibitisha hilo. Anathibitisha Uzair na mimi na wewe kupitia maneno haya, ahsana alhadith, asdaqul hadith. Na sisi imeshabainika kwetu, Imeshabainika kwetu juu ya uwezo wa Allah wa kuwafufua viumbe. Imeshabainika kwetu ilmu alizozileta Mwenyezi Mungu kupitia aya hizi. Umepata kumbe vitu vinaweza vikahifadhiwa visiharibike. Tumepata kupitia aya za darsa letu la leo.
Tumegundua kwamba kumbe operation wa mifupa na kuunga mifupa ulitokea huko, aliuanzisha mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Kumbe ile kukata kipande cha nyama kwenda kuziba sehemu nyingine inawezekana, kwa sababu Mungu alimwambia Uzair, angalia kumuangalia punda wako, kaifa nunshizuha wa naksuha lahman falamma tabayyana lahu annahu alhaq, falamma tabayyana lahu ala qudratihi ta'ala qala, alisema a'lam, mimi nathibitisha anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir. Ay falamma raa alayati, alipoziona dalili albahirati, zenye kuhemeza, qala, alisema aiqantu, mimi ninayakinisha, wa a'lamtu, na najua ilma mushahada, ilma ya kuona kabisa, ilmu ya kuona, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu ni muweza. Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma wa a'izz al-islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'ana wa a'da'a ad-din wansur birahmatika juyush al-muslimin. Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi wa alsinatana minal kadhibi wa a'malana min ar-riya'i birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.